Naam, shukran sana Nimrod. Bila shaka kwa muda mkutano huo uliweza kutatizwa baada ya vurumai ama kizaazaa kuweza kushuhudiwa katika eneo hili ama katika ukumbi huu wa Sheikh Zayed, ambapo mkutano huo wa 14 walimu wakuu wa shule za msingi unaweza kuendelea almaarufu kama KEPSHA, na mwenyekiti wa chama hicho ama muungano huo wa walimu wakuu wa shule za msingi Bwana Shem Ndolo aliweza kulazimika kukatiza hotuba yake kutokana na madai hayo walimu, kwamba aliposema kwamba kuna zile pesa ambazo wanachama wanafaa walipe kila mwezi, alisema kwamba pesa hizo itakuwa zinaongezwa kutoka shilingi 100 hadi shilingi 500. Ni jambo ambalo halikuwaendea vyema walimu hao bila shaka, maanake wanasema kwamba je, pesa hizo zinaweza kutumika vipi na ni vipi pesa hiyo hawajaionea faida yake. Hivyo basi walimu hao waliweza kuzua kizaazaa. Na mwenyekiti huyo aliposema kwamba hiyo ndio imeweza kuamuliwa, ni jambo ambalo liloweza kuwapa ghadhabu walimu wakuu katika eneo hili zaidi. Hivyo basi kukaweza kuzuka kizaazaa hicho bila shaka, na vile vile baadhi ya walimu hao wakuu wanadai kuwa mwenyekiti huyo ameweza kujiongezea mamlaka kwa zaidi ya miaka 3, ambapo ni kinyume cha sheria, wakisema kuwa baadhi yao wakisema kwamba hawajui ni vipi ameweza kujiongezea mamlaka ilhali hakukuweza kuwa na kura ama kuwa na uchaguzi wa aina yoyote. Kwa hivyo ni jambo ambalo liliweza kuzua mtafaruku katika ukumbi huu, na hivyo basi hotuba kadhaa zilikatizwa na zikalazimika kuweza kusitishwa kabla ya kuweza kuendelea tena. Hata hivyo, maafisa wa usalama pia waliweza kulazimika kuingilia kati katika vuruma hiyo ndio kuweza kutuliza hali bila shaka, kabla ya hali hiyo kuweza kurejea, na hali kwa sasa inaweza kuendelea na mkutano unaweza kuendelea. Ni baadhi ya hotuba tu kwa sasa zinaweza kutolewa hapo, lakini hata hivyo kufikia sasa bado mkutano unaweza kuendelea kwa njia murua, mbali na kwamba awali kuliweza kuwa na vuruma hilo. Nimrod.